Naam, hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Wekundu wa Msimbazi Simba, yani Simba Sport Club, timu ambayo ilikatiwa tamaa na watu wengi wakisema kwamba Simba haiwezi kufika kokote katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Sasa Simba amewaziba midomo wote waliokuwa wameikatia tamaa klabu ya Simba Sport Club, na hii ni baada ya Simba katika mashindano ya African Football League ambayo imeweza kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa saa 12 jioni, ambapo Simba alitoka sare dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Simba ameifunika na ameiziba midomo ya watu waliokuwa wameikatia tamaa Simba. Simba imeonyesha ubora wake iliyokuwa ikiufanya tokea hapo mwanzo. Simba bado ni timu kubwa na Simba bado ina viwango vile vile vizuri. Mpaka sasa Simba imejirudi kwenye ubora wake, maana kutoka sare dhidi ya Al Ahly ni kitu kigumu sana, ni kitu cha jitihada kubwa sana, kwa sababu Al Ahly tukumbuke kwamba ni mabingwa watetezi huko nchini Misri. Al Ahly ni timu kubwa sana. Ukisema timu kubwa barani Afrika, basi Al Ahly ni moja ya timu kubwa sana barani Afrika, kwa sababu ile timu ni mabingwa watetezi huko nchini kwao Misri. Lakini ukiachana hivyo, hii ni timu kubwa sana ambao ni timu pia inayoogopeka barani Afrika. Lakini wekundu wa Msimbazi Simba wameiadhibu kichapo cha goli 2 katika dimba hilo la Benjamin Mkapa na hatimaye wakatoka sare sare. Kwa hiyo waliokuwa wameikatia tamaa Simba Sport Club kwamba haiwezi kufika kokote wameumbuka, na hii ni baada ya Simba kuonesha ubora wake katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Simba ni timu kubwa, lakini ukiongelea Simba, Simba ni timu ambayo imeweza kushiriki mashindano mengi barani Afrika. Kwa hiyo ina uzoefu mkubwa sana katika upande wa mashindano hayo. Lakini pia Simba ukiitizama katika upande wa mechi za ligi kuu ya soka la Tanzania, Simba hucheza kawaida, lakini Simba inapoenda kushiriki mashindano yoyote yale ya klabu bingwa, Simba hucheza kwelikweli mchezo wa ajabu ambao haujawahi kuchezeka. Simba hutumia nguvu nyingi na pia hujituma. Ndio maana tunaona hata katika mchezo huo wa African Football League mashabiki wa Simba Sport Club walijaa kwelikweli. Uwanja wa Benjamin Mkapa ulifurika mashabiki wa Simba, kote kulikuwa ni rangi nyekundu tu. Tunaona kwamba ni jinsi gani mashabiki wa Simba wanaipenda sana timu yao. Simba ifungwe au isifungwe, bado mashabiki huambii kitu, bado wanaipenda Simba Sport Club. Ni mashabiki wa damu wanaoipenda Simba. Kwa hiyo kila mtu na timu yake anayoipenda, kufa na kupona, hata ishinde isishinde, bado anazidi kuipenda. Ndio maana tumeona Simba licha kwamba wameanza msimu kwa kuchechemea chechemea, bado mashabiki wanaipenda timu yao, bado mashabiki wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kwenda kuisapoti klabu yao Simba Sport Club. Na siku zote tunavyojua kwamba mashabiki wanapokuwa wengi uwanjani, basi hata wachezaji wanajituma kweli kweli kucheza mpira, wachezaji wanaongeza jitihada kubwa, na ndio maana tumeona jana mashabiki walivyokuwa wamefurika uwanjani, ndio maana hata wachezaji walicheza kwa nguvu, wachezaji walijituma kweli kweli, kwa sababu waliona sapoti kubwa ya mashabiki. Na ndio maana Simba jana wamecheza mpira wa nguvu, mpira wa tofauti na siku zote, ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wa Simba Sport Club, ili wasiwakatisha tamaa, ili siku zote mashabiki Simba anapokuwa na jambo lao, basi mashabiki wajitokeze kwa wingi katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Na hicho ndio kilichotokea katika mechi hiyo ya Simba dhidi ya Al Ahly. Al Ahly wenyewe hawakuamini kwa hicho walichokiona baada ya kuadhibiwa kichapo cha goli 2 kutoka sare. Hawakuamini, maana walichukulia timu ya Simba kwamba ni timu tu ya kawaida, lakini Simba wanajiamini. Lakini hata pia Simba atakapoifunga safari yake kuelekea huko nchini Misri kwenda kuikabili tena timu ya Al Ahly, Simba bado atazidi kufanya vizuri, kwa sababu Simba kama nilivyosema kwamba Simba ni wazoefu katika mashindano ya klabu bingwa, lakini pia Simba hata wanapokuwa ugenini huwa hawaogopi chochote, bado wanazidi kujiamini, kile walichokuwepo nacho wanakionyesha uwanjani. Ndio maana tumeona katika mchezo huo wachezaji wa Simba walijituma. Kanouté ambaye alitokea benchi alienda akazitikisa nyavu za Al Ahly akafunga goli la kibabe, lakini pia Kibu Dennis ambaye kipindi cha kwanza alikosa kosa nafasi nyingi, lakini kumbe lilikuwa ni zali lake tu. Tunaona kipindi cha pili naye dakika zile zile za kwanza kwanza kipindi cha pili hicho Kibu Dennis naye mkandaji huyu aliwakanda Al Ahly goli la kibabe kabisa kutumia kichwa. Kwa kutumia kichwa alifunga goli.
La kibabe. Kwa hiyo Simba bado inazidi kuwadhihirishia timu zingine kwamba sisi ndo wekundu wa Msimbazi Simba, sisi ndo timu bingwa barani Afrika na hatuogopi timu yoyote. Popote tunapohitaji kufika tunaweza kufika. Lawama nyingi zimekuwa zikiangukia kwa kocha Robertinho kwamba kocha Robertinho hajui kupanga kikosi, kocha Robertinho anapangiwa kikosi. Lakini sasa tunaona katika mchezo huo kocha Robertinho mabadiliko aliyoyafanya ya kumwingiza Onana pamoja na Kanouté, tunaona yamefanya mabadiliko makubwa kabisa. Mabadiliko yake aliyoyafanya pia yameweza kumletea ushindi wa mabao mawili. Kwa hiyo kocha Robertinho naye amewaziba watu midomo yao inayozidi kuzungumza, oh, kocha Robertinho hana chochote, kocha Robertinho anapangiwa kikosi. Sasa katika kufanya mabadiliko yake kocha Robertinho amewaziba watu midomo na kusema kwamba mimi ni kocha bora, mimi ni kocha mwenye viwango vyangu, mimi ndo kocha Robertinho Oliveira ambaye mimi nikipanga kikosi basi kinaibuka na ushindi. Na ndio maana kocha Robertinho mabadiliko aliyoyafanya bado yalimletea ushindi mkubwa tena wa nguvu. Kwa hiyo kocha Robertinho ni kocha mwenye viwango vyake, kocha Robertinho ni kocha mwenye viwango vyake vikubwa na ameweka historia ya kwanza kabisa katika ufunguzi wa mashindano haya ya African Football League. Licha kwamba Simba na Al Ahly kutoka sare, sio kwamba Simba hawawezi kutoa ubingwa huu wa African Football League. Simba wana uwezo mkubwa tu wa kuweza kutoa ubingwa wa African Football League kwa sababu wameanzia hapo katika dimba la Benjamin Mkapa kutoka sare, soma Siala kutoka sare dhidi ya Al Ahly. Maana Al Ahly ni timu ambayo huwa haikubali kupoteza, ni timu ambayo huwa haikubali kutoka sare, lakini sasa wamelazimishwa na Simba kutoka sare. Simba alikataa kufungwa na Simba akaamua kutoka sare katika dimba hilo la Benjamin Mkapa kwa kuwazibu Al Ahly, mabingwa watetezi wa kutokea huko nchini Misri. Na pia Simba yeye ameamua, amesema anahitaji ubingwa, ubingwa anauhitaji iwe isiwe, ubingwa anauhitaji mbele ya Al Ahly. Kwa nini wao waendelee kuwa mabingwa watetezi? Simba nao wanahitaji kuwa mabingwa watetezi, Simba nao ubingwa wanauhitaji, na ndio maana kitu hicho alichokifanya katika dimba hilo la Benjamin Mkapa, Simba wamewaaminisha mashabiki kuwa sisi tunaweza, mashabiki zetu msikate tamaa, sisi tunaweza, na ubingwa pia tutauleta tutakapokwenda huko nchini Misri, iwe isiwe, ubingwa tutauleta, afe mwizi afe mlinzi, ubingwa tutauleta. Kwani Waarabu ndo kina nani? Kwani Waarabu ndo kina nani? Sisi tunawaweza, hakuna cha Mwarabu, hakuna cha nini. Sisi ndo Simba, sisi ndo wekundu wa Msimbazi Simba, ubingwa tunaohitaji. Na hiki ndo walichokifanya Simba katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Simba ilianza kwa kuchechemea katika msimu ulioanza huwa mwaka 2023 2024, lakini mpaka sasa Simba imeshakwisha kurudi katika mfumo wake wa siku zote, imesharudi kwenye msimamo wake ule ule wa siku zote, kufanya yale yale iliyokuwa ikiyafanya tokea mwanzo, ya kucheza vizuri, ya kuibuka na ushindi, na sasa imeanza kuonesha mambo hayo katika dimba la Benjamin Mkapa. Nani aliyeikatia tamaa Simba kwamba haiwezi? Nani aliyesema kwamba Simba hawawezi? Sasa Simba wameshakwisha kurejea kwenye ubora wao. Simba wamesharudi katika hatua yao ya kuonesha yale yale ambayo yako bora, yale yale ya kuleta ubingwa Tanzania. Simba imeshinda, Tanzania imeshinda. Lakini kama Simba ingeshindwa, basi Tanzania ingekuwa imeshindwa. Lakini Simba kwa kutoka sare dhidi ya Al Ahly, hii ni mechi kubwa ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi duniani. Ukizungumzia duniani, sisemi Afrika tu, mpaka huko Ulaya kuna watu wengi waliokuwa wanaifuatilia timu ya Simba ikicheza mashindano haya ya African Football League dhidi ya Al Ahly, mabingwa watetezi kutokea huko nchini Misri. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, imeshakwisha kurejea katika ubora wake wa siku zote iliyokuwa ikiufanya tokea hapo mwanzo. Hii ndo Simba bwana, aliyeikatia tamaa Simba ameumbuka, na hii ndo Simba katika mashindano haya. Simba anazidi kuifanya Tanzania izidi kufahamika katika mataifa mbalimbali kwamba Tanzania bwana kuna Simba. Hii Simba bwana ni mnyama bwana, huyu hana masiara, anakupiga nje ndani, haogopi mtu yote. Bwana, hii ni Sam Media, nikusii tu endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kabisa kiurahisi pasipo tabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam.
Lakini pia unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo taabu yoyote. Na hii ni Sam Media Online TV.